Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wale wenye kuwa na Biblia twende kuangalia sasa kile kitabu cha Ibrania 11 na mstari ule wa 7. Tutaanzia mstari ule wa 8, sio wa 7, mstari wa 8. Wale ambao tumefika pale sasa twende kusoma. Biblia inasema hivi: kwa imani Ibrahimu aliitwa, aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalibariki jina lako takatifu jioni ya leo. Asante, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tazama Bwana jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Tunakutukuza na kukuinua Bwana jioni ya leo. Masikio yetu na fahamu zetu, e Bwana, utupe ni jinsi gani tunaweza kutembea katika mchepuo wako Mfalme. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana hakika tuko mahali hapa e Bwana, bali Roho Mtakatifu kama mwalimu mwema na kutusaidia na kutuongoza kuyaishi yale yatupasayo kuyatenda, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Kama unaandika kichwa cha somo, andika uvumilivu katika imani. Uvumilivu katika imani. Uvumilivu katika imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kweli tunamjua Mungu, ni kweli tumefika sehemu tunamjua Mungu kuwa Yesu ni Bwana. Tunamjua Mungu anatusaidia katika mahitaji yote. Lakini katika imani hiyo hiyo mtu anaweza katikisika na akabadilika na kageuka, na wakati alikuwa amesimama kwenye imani. Tunaona mfano mmoja au hapa tuliposoma, mtu mmoja ambaye anaitwa ni Ibrahimu. Ibrahimu anaitwa na Mungu, anaenda katika nchi ya ugeni asiyoijua. Lakini kwa imani, Biblia inatuambia kwa imani akatii akaenda. Mungu atusaidie sana. Ambavyo ndivyo hata na wewe unaamini kuwa Yesu ni Bwana, unaamini Mungu yupo na anatenda na anaponya na anatenda miujiza kwa imani. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana unaweza kukuta watu wa upande mwingine wasiojua, unamwambia mtu anaweza kufunguliwa mapepo, anaona kama ni jambo gumu sana. Lakini kwa imani mtu anaweza kufunguka na akawa mzima. Kilichoanza ni nini? Kilichoanza ni imani, kuamini kwanza kuwa mtu huyu anaweza kufunguliwa. Wanapokuja watu mahali hapa, wengine wakafunguliwa na wengine wakaondoka, wala usione shaka. Mungu atusaidie sana. Katika kufunguliwa kwa mtu kuna mambo makubwa ambayo yanaweza kuwa mawili au matatu. Jambo la kwanza, mtu anapofika anataka kufunguliwa, inawezekana ni yeye mwenyewe aliondoka na ile imani kuwa anaenda kupokea uponyaji na akapokea uponyaji. Mungu atusaidie sana. Hakuona kizuizi chochote cha aina yoyote kwa sababu amekubali kufunguliwa. Haleluya. Kwa kuwa amekubali, nikishakanyaga mahali pale tu, ninachoamini tu mimi nitapona. Hiyo ni imani ya mtu. Na mwingine anapelekwa pale kwa imani ya mtu mwingine, anaamini kwa imani hii, si tukikupeleka pale lazima utapona. Hilo ni jambo lingine la pili. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na mwingine anasema ngoja niende nikajaribu, nitakapojaribu nione kama naweza kupona. Lakini kwa neema ya Mungu unakuta pale pale ameondoka na uponyaji.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Moses Kroger. Enzi za uhai wake alikuwa anahubiri pale DRC ya Congo. Alipokuwepo pale, alikuwepo kwenye kipindi cha utawala wa rais mmoja alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Mwendo wa Kuzabanga. Ndiye alikuwa rais wa pale kwa kipindi hicho. Alipokuwepo pale, mkutano kawepo pale. Ule mkutano wakaondoka, wameondoka. Sasa ikapita milevi tu iko pale. Basi wametoka watu mbali kabisa wanaenda pale kwenye mkutano pale. Tumekuja hapa sisi tunaumwa, tumemsikia kuna mhubiri mmoja MTZ alikuwepo hapa, tulikuwa tumekuja atuombee na sisi tupone. Mungu atusaidie sana. Lakini ile milevi ikasikia sasa mnataka kupona, hebu njooni hapa basi. Mtapona mkisha kanyaga kwenye uwanja huu mtapona. Alikuwa anafanya yo. Basi na ile milevi ikaegelezea hivyo hivyo na ikasema yo. Waponye wale kwa imani waliamini kuwa na sisi tukisema kwa jina lile anaweza kapona. Wale watu wakatoka pale wamepona.
Lakini aliyesema yo ni nani? Ni hii mirevi ambayo ilikuwa haimjui hata Mungu, lakini walisema kwa kuwa tukigerezea alivyokuwa anafanya lazima watu hao watapona. Mungu awasaidie sana. Kwa kitu gani nataka kusema? Katika imani tunahitaji kuvumilia. Katika imani tunahitaji uvumilivu mkubwa sana. Mungu awasaidie sana. Hebu angalia pale tuliposoma pale kile kitabu cha Waebrania, angalia ule mstari. Nitakwambia jinsi ya kuandika. Angalia Waebrania sura ile ya 11. Waebrania 11 na ule mstari wa ngapi? Mstari ule wa 7. Utengeneza safina pale, hakuna bahari, hakuna nini, yani huoni hata bwawa. Halafu naambiwa kuna watu wataingia humo ndani. Kwa akili za kawaida watasema huyu jamaa huyu akili zake kuna mahali fulani kuna moja imechomoka hazijakaa sawa sawa. Mungu asaidie sana. Lakini Nuhu hakuangalia mazingira yaliyokuwepo pale. Kisayansi manake pale hii safina itaelea wapi? Hakuna utaratibu. Lakini Nuhu alichoamini kwa imani, akaamini inawezekana mahali hapa muujiza ukatokea, watu wakapona kwa kupitia safina hii. Mungu asaidie sana. Na ndio maana watu tuliookoka tunamjua Mungu, tuna imani kubwa ya kuhamisha milima, hata kana kwamba haiwezi kuhama, lakini tunaamini milima hii itahama. Maana yake nini? Ni uvumilivu ndani ya imani. Unahitaji kuvumilia. Wakati mwingine unaweza ukapita kwenye shida, unaweza ukapita kwenye magonjwa, imani unayo sawa sawa, na haijalishi jinsi ulivyo, lakini unatakiwa uvumilie kwenye imani. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji tuwe wavumilivu. Nuhu akavumilia, mwisho wake akaingia mle ndani. Pamoja na imani, sikiliza, mle ndani kuna fisi, mle ndani kuna sungura, mle ndani kuna swala, mle ndani kuna nyani, mle ndani kila mnyama yuko mle ndani, tena wawili wawili. Sipati picha ile kuwemo vurugu vurugu zilizokuwemo humo ndani, lakini Nuhu akavumilia. Imani inatakiwa uvumilivu. Mungu atusaidie sana. Imani inatakiwa uvumilivu. Wewe angalia kama ni mwanafunzi anasoma, alafu unasoma hujui kazi utaipata lini, lakini unaendelea kuvumilia, mwisho wa safari nitapata kazi, nitafutwa machozi. Mungu atusaidie sana. Ila tunapokuja kuangalia, tunakuja kuangalia unapokuwa kwenye mema ya nchi, ila huku mwanzoni hatupaangalii. Ndio shida inapokuwepo. Mungu atusaidie sana. Au kwa mfano hapa tulipo, so hapa pamekaa vizuri, sio ukajilalia hata hapa chini. Sio ukajilalia hata hapa chini. Lakini muulize kipindi anafanya mpaka haya mazingira pakakaa hivi. Muulize uvumilivu aliovumilia nao. Wakati mwingine alikula matembele. Si kweli mama? Wakati mwingine ilifika mpaka kipindi sasa hapa itakuwaje? Mbona wakati mwingine hapa naona mambo hivi, kweli nitafika? Lakini kwenye uvumilivu mpaka katoboa. Na wewe shida uliyo nayo, vumilie, Mungu ataenda kukunyanyua, atatuketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili. Twende kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 10. Angalia pale. Anasemaje? Anasema hivi, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na nini na uvumilivu. Mungu atusaidie sana. Mwenye imani huwa anavumilia. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukaja hapo ukaombewa. Unapoombewa ukakata tamaa, nimeenda pale sijapona, kweli wewe mwingine amepona, ukakata tamaa. Sikiliza, hata Yesu alipokuwa anawaponya watu, sio kwamba wote walitoka pale wamepona. Kuna wengine waliondoka. Kila kitu ni hatua kwa hatua. Mungu atusaidie sana. Inatakiwa uvumilivu. Kwa katika jambo unaloenda kuliombea, usikate tamaa. Bwana atafungua mlango katika jina la Yesu. Haleluya. Namba moja, andika hivi. Mungu ametuvumilia katika mambo mengi. Mungu ametuvumilia katika mambo mengi. Kwa nini wewe usivumilie? Mungu asaidie sana. Kwa nini wewe usivumilie? Mungu hatumwamrishi fanya leo, fanya kesho, fanya sasa hivi. Ni ili mapenzi ya Bwana yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Paulo. Huyu Paulo Mungu alimtumia kwa kiwango cha hali ya juu sana. Akamtumia kwa mambo makubwa sana. Lakini alikuwa na donda ndugu. Donda ndugu lile lilikuwa haliponi.
Ndio maana anasema katika utumishi wake alikuwa na mwiba. Ule mwiba haukumwachia. Lakini wengine walikuwa wakifunguliwa, wengine wanapona, wengine wanafanya ishara na miujiza inatendeka, lakini bado mwiba kwake alitembea nao. Mungu atusaidie sana. Mwiba kwake alifanya nini? Alitembea nao. Lakini katika imani kunatakiwa uvumilivu. Kwenye imani tunatukana, kwenye imani hiyo hiyo tunabezwa, kwenye imani hiyo hiyo tunatemewa mate, kwenye imani hiyo hiyo tunakuwa walemavu, kwenye imani hiyo hiyo, kwenye imani hiyo hiyo tunapata magonjwa mengine ambayo kisimuliwa mpaka unakata tamaa. Lakini kwa ajili ya uvumilivu tutashinda, kwa kuwa yale tushindia alishinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Warumi 9:22. Kitabu cha Warumi 9 pale 22. Anasema hivi: ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kuudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu. Alichukuliana. Kwa Mungu alichukuliana na sisi kwa namna yoyote. Mungu atusaidie sana. Tunakosea, tunawaza vibaya, tunatembea kwa namna nyingine, kwa njia ambayo si kielelezo hata kwa watu wengine, lakini Mungu anatuvumilia. Mungu atusaidie sana. Katika imani niliyonayo, katika imani uliyonayo mama, baba, unahitaji kuwa mvumilivu. Kwa namna yote tunahitaji kuwa wavumilivu. Mungu atusaidie sana. Iwe ni katika huduma. Saa moja nilikuwa na huduma pale Mpwapwa pale. Nilipofika pale, mchungaji mwenyeji akaniambia, akasema, mchungaji, tunataka tuahirishe mkutano. Nikasema haahirishi mkutano hapa. Ni mimi na yeye. Washirika alionao na washirika 6. Hebu fikiria, imani gani unamuita mtu kutoka Dar es Salaam? Halafu vyombo sasa hana. Sasa mchungaji, ni azima 30,000. Hebu fikiria, ni mwazima 30 mimi. Na ni mgeni wake sasa. Utafanyaje? Wakati mwingine unaweza ukafikiri ni yeye amepata jaribu, lakini na kwangu mimi mwenyewe kuna mtihani ninapimwa. Kwa nini ninapimwa? Nimetoka huko nimeenda kule. Nilikaa kabla ya kumjibu nilifikiria kwanza. Nikasema sijibu haraka, inawezekana hili ni jambo, huu ni mzani niko napimwa. Kipimo cha uvumilivu wa imani. Nikasema mtumishi, mkutano hatutoahirisha, siku 7 tutapiga. Na ninachokwambia vyombo tutapata. Nikasema haina shida, ongea naye. Tukaongea naye, tukasema leta hiyo speaker. Alichukua speaker moja Fidek na power mixer moja tu basi. Na walikuwa wameweka na nani? Walikuwa wameweka na flash, ndio tunaendelea nayo hii. Mpaka tunamaliza mkutano. I said tumemaliza mkutano, wakaja watu 4. Huku nyuma nimeshatoka, ndio wanakuja sema tumekuja kuokoka. Nikajiuliza, ningeacha hii awali roho za watu 4 zingeenda wapi? Kilikuwa ni kipimo. Wakati mwingine tunaweza tukapimwa hata tuko kwenye safari. Unaona mtu yuko kwenye safari ananyang'anywa kitu chake, una uwezo wa kumlipia nauli, wewe unaangalia unasema atajijua mwenyewe. Si kweli. Unapimwa imani wewe ulioko hapo na wewe hilo tukio. Si kama mnanielewa? Mungu asaidie sana. Tunapimwa imani. Na katika uvumilivu hakuna jambo, katika uvumilivu wa imani hakuna jambo linakuja nzuri kukufariji. Ni kila jambo linalokuja kwako unakuta kama ni mwiba. Si kama mnanielewa? Unapimwa imani uliyonayo. Kwenye imani tunatakiwa tuwe wavumilivu, watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Nenda pale sura ya pili, Warumi sura ya pili mstari wa 4. Kwenye imani tunatakiwa tuwe wavumilivu, watu wa Mungu, sio lele mama. Mstari ule wa 4. Bandika. Mstari wa 4 Biblia inasema hivi: au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Katika uvumilivu kuna wema wa Mungu upate kutubu. Mungu asaidie sana. Tunapofanya huduma, unapofanya huduma au unapoenda kwenye ibada, kuna wakati unapata mema mazuri, Mungu anakufungua, unapona kabisa, unakuwa mzima na unasahau. Lakini nasema Mungu atakapokufanikisha usije ukamsahau. Unanielewa? Ona ulicho nacho ni kiwango kingine. Mungu amekusaidia, umepona, usije ukamsahau. Ile kama sasa, jamani, Mungu aliwatendea muujiza, hebu njoni tumshukuru basi, njoni mshuhudie Mungu. Mtu anajificha kule ndani.
Njoo mshuhudie Mungu mahali hapa. Mungu asaidie sana. Unapokuja kumshuhudia, maana yake unamwaibisha shetani na kazi zake zote. Nani atakayemwaibisha? Ni wewe ambaye uko kwenye uvumilivu wa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe wavumilivu katika shida uliyo nayo, usikate tamaa. Hata kama leo unaona muujiza haujatokea, wewe endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, muujiza utakuja. Mtengenezaji wa Pepsi alitengeneza siku ya kwanza Pepsi hakuna kitu. Siku ya pili hamna kitu. Siku ya tatu hamna kitu. Siku ya nne hamna. Siku ya tano hakuna. Siku ya sita hakuna. Siku ya saba Pepsi katokea. Ndio tunaona 7 Up. Mungu atusaidie sana. Ikatokea, lakini si kwamba alikurupuka mara moja tu Pepsi kasimama, ikawa tayari kwa kunywea. Kuna harakati zilizopita pale za uvumilivu. Na sisi kama kanisa, na sisi kama wacha Mungu, tunahitaji tuwe wavumilivu. Mungu atusaidie sana. Tusikubali kupeperushwa na imani zingine tusizozijua. Anakwambia njoo utapewa mafuta. Wamama, Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine huwa mnaona yani likizuka tu tena ninyi mnalo. Wamama Mungu awasaidie sana. Na mbinguni watakuwa wengi. Ndivyo ilivyo. Wababa wa mbinguni watakuwa wachache, ila mbinguni wamama watakuwa wengi. Kwa nini? Wamama huwa mara nyingi wanaangalia vitu vilivyo hai na ndivyo walivyoumbwa. Huwezi kuwabadilisha. Ajali ikitokea hapo juu, tukipanda wote kwenda kuangalia ajali iliyotokea, mimi nikifika pale nitauliza kosa liko kwa nani? Mungu asaidie sana. Lakini mama ataanza kufikiria, jamani ameacha watoto, ameacha familia, wataishije? Hivi ndio tumaini lao limekwisha, watahangaika. Mimi kwangu hayapo. Tena nikifika nyumbani nyama ninashusha. Ila mama anaweza kukaa wiki nzima nyama hajala. Si kweli mama? Anatafakari. Yaani tamuumiza sana, tamfikisha mbali, tamfikirisha mbali. Lakini mimi kwa wakati huo sina. Hiyo ni neema nyingine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa tunahitaji tujue kuwa katika maisha tunayoishi tunahitaji kuwa na kuvumilia katika imani. Hata kama ni jambo lote tunaona halijatokea, Mungu anakuambia hebu vumilia. Ikiwa anaweza kuvinyanyua vilivyo vinyonge, vumilia na wewe wakati unakuja katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la pili, uvumilivu ni kuimarika katika tabia. Uvumilivu ni kuimarika katika tabia. Mungu atusaidie sana. Tunapovumilia tunaimarika zaidi, tunakomaa, tunakuwa na misuli ya imani. Mungu atusaidie sana. Tunakomaa. Hebu angalia kile kitabu sasa cha Warumi. Twende Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 na mstari ule wa 3. Warumi 5 mstari wa 3. Anasema hivi: wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta nini? Saburi. Saburi maana yake nini? Uvumilivu. Mungu sana. Saburi maana yake nini? Uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta nini? Saburi. Kazi yake ni kuleta uvumilivu. Kwa katika uvumilivu tunakomaa. Mungu atusaidie sana. Kuna ndege mmoja anaitwa tai. Huyu ndege mara nyingi huwa anakaa, anapotaka kuweka kutotoa vifaranga huwa anaenda kwenye korongo ambapo anajua pako kwenye usalama, adui hawezi kufika pale. Anaweka kiota chake kwenye korongo. Yule tai itakapofika wakati sasa kutotoa vile vifaranga, kule chini anapotengeneza kile kiota huwa anaanza miiba. Anaanza miiba kwanza, miiba, akiweka pale, hapo anatoto vinanika vya kufunika funika pale. Sasa anapototoa vile vifaranga huwa anaanza kuchomoa kimoja kimoja, inabaki miiba, inabaki size kidogo, baadaye inasogea, baadaye inasogea. Inafika sasa vile vifaranga vinalala kwenye nini? Kwenye miiba sasa. Sasa akimaliza zoezi hilo, anasema subirieni sasa, hapa umeshakomaa. Kinachotakiwa nataka niwapandishe kilele cha mbali. Anawapandisha maili ndefu kwenda juu. Anapopandisha kwenda juu, anawaachia vile vifaranga vinadondoka. Yeye anashuka, anakuja kuwasubiria huku chini sasa. Kikitaka kuzama, alafu sasa hapo kwenye kilele anawapandisha ni kwenda juu, alafu juu kama juu ya nini? Juu ya bahari au juu ya ziwa.
Anapopandisha anajua kikidondoka tu kitakufa. Sasa kinashuka chenyewe hakina nguvu, anakinyakua pale na kidaka tena anakipandisha. Maana yake kwenye imani kiko kinakomaa. Ile miba maana yake kinakomaa. Hata kama kikikutana changamoto aina yote kitashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye uvumilivu wa imani kuna miba tunakutana nayo, kuna michongoma tunakutana nayo, lakini haijalishi ni michongoma, haijalishi ni kitu gani, tumaini letu liko kwa Bwana kuwa hapa tutashinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kwenye imani unahitaji kujua, nahitaji kuwa mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, imani itakushinda. Lakini nikiwa mvumilivu nitashinda na kushinda kwa yeye aliyefanya nini? Aliyetushindia. Mungu atusaidie sana. Twende Mathayo. Angalia Mathayo 5:12. Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwepo kabla yenu. Mungu atusaidie sana. Walikuwepo wakina Ibrahimu, walikuwepo wakina Samueli, walikuwepo wakina Elisha, walikuwepo wakina Daudi, walikuwepo manabii wengi wengi waliokuwepo pale. Lakini wale manabii pamoja na kuwa walikuwepo, bado wakina Yeremia wote walikuwepo, lakini walikutana na changamoto nyingi. Nakumbuka kisa kimoja, Yeremia alikamatwa akafungwa, akatupwa chini kwenye shimo. Alipotumbukizwa kwenye ile shimo akakosa hata msaada wa kutoka pale. Wakachukua kanga, wakachukua nguo, wakamfunga huko kwenye mbavu, wakatumia kuvuta, akatoka kwenye shimo. Lakini hakuikana imani, bado alienda kusimama kwenye uvumilivu. Mungu atusaidie sana. Ni changamoto gani umekutana nayo imefika sehemu mpaka ukakata matumaini, ukasema Mungu ameniacha? Bado Mungu hajakuacha. Unachotakiwa ni kusimama kwenye uvumilivu. Tunaposimama kwenye uvumilivu, muujiza wetu unakuja. Tunaposimama kwenye uvumilivu, kuna mahali tunapaendea katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza, hata kama unapita kwenye michongoma ya namna gani, ushindi upo. Haleluya. Unaweza ukafika sema hata mtu amekudhulumu, ni hela ulikuwa unaitegemea angekugea hela yako, lakini kwa namna moja namna nyingine amegoma kukupa. Usikate tamaa, wewe sema Bwana, najua hili ni nahitaji kusimama kwenye uvumilivu. Ninajua wakati unakuja nitanyanyuka, nitatoka hapa. Lakini kinachotakiwa ni nini? Ni mama, baba, usimame kwenye uvumilivu wa imani ulio nayo. Watu wengi wanashindwa kupona, watu wengi wanashindwa kuona miujiza yao. Tunda la uvumilivu ndani yao halipo. Imani anayo, lakini uvumilivu hana. Na tunapovumilia tunakaa kimya. Uwezedeza kwenye uvumilivu, jifunze kukaa kimya. Mungu awasaidie sana. Hata kama unapita kwenye shida ya namna gani, kaa kimya. Mungu awasaidie sana. Kaa kimya, muulize Mungu. Sema mbele za Mungu, Mungu ni kitu gani hapo Bwana sielewi? Umekaa kwenye uvumilivu. Mungu awasaidie sana. Lakini kuna mtu akipita kwenye jaribu, akipita kwenye changamoto, yani kila anayekutana naye, unajua niko napita mahali hapa, unajua ninapita mahali hapa, anafikiri anavyomwambia ndipo anapita kwa anaenda kumsaidia. Kumbe wakati mwingine ndio huyo huyo anafanya nini? Anaenda kushindilia mashambulizi. Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Biblia inasema hivi, kuna watu wengine, ukisoma kitabu cha Zaburi 45 anasema kuna watu wengine watakuja kukuangalia, wengine watauliza huyu jamaa atapona lini? Kumbe ndio wanakuja kukumalizia. Tunapopita kwenye uvumilivu, kaa kimya. Sema namtazama Mungu aliye hai. Tuko pamoja. Siku moja nilipita kwenye jaribu fulani. Toka kuzaliwa nilikuwa sijawahi kuumwa. Kwa mara ya kwanza. Mungu asaidie sana. Kwa mara ya kwanza. Na sijawahi kupima malaria mpaka dakika hii. Sijawahi kupima malaria. Sasa lile jaribu, yani kupumua inakuwa kazi. Nikaenda hospitali pale Mwananyamala, wakanirify kwenda Muhimbili. Muhimbili kwenda pale wakapima, kapima pale yako vipimo, wakapima, wakakosa. Katika kuendelea kupima wakaniambia wakienda kwenye ibada mimi wananifungia ndani, nabaki mle ndani. Watakapokuja watafungua mlango wataingia ndani. Kitu takriban kama miezi mitatu. Nikarudi wakanirudisha pale. Lakini shida waliniambia moyo umezungukwa na maji.
Tunahitaji tuchukue, tukutoboe, tuweke mpira uzunguke kwenye moyo, unyonye yale maji yatoke. Nikasema hapo atobolewe mtu hapo. Mungu asaidie sana. Nikasema atobolewe mtu. Sasa mimi naomba niambie bili zenu nilipe, mimi nirudi nyumbani. Haya, wewe unakata nini? Sasa nyumbani utapata matibabu nini na nini? Basi kama umeamua nini? Nikasema mimi ndio najua. Niacheni niende nyumbani. Nikaenda nyumbani nikasema jamaa sikilizeni. Vita hii, Biblia inasema vita si vyetu, bali vita ni vya nani? Vya Bwana. Kinachotakiwa hapa sasa tuingie kwenye maombi. Mimi nitaingia kwenye maombi, kama nikufa nife kwa Bwana. Mungu atusaidie sana. Piga maombi, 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 maombi. Yaani kukaa kwenye kiti hiki hapa, nilikuwa natafuta style ya kushuka hapo chini. Mungu atusaidie, ila huwezi kunielewa kama ninaumwa. Mpaka yaani kile kunyanyuka, tunatafuta style ya kunyanyuka kutoka hapo ili niweze kutembea. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu aliniponya kwa jinsi ya ajabu sana. Katika uvumilivu Mungu anaweza kukunyanyua. Mungu atusaidie sana. Jana kuna mama mmoja tulikuwa sehemu fulani. Akaniambia akasema, yaani hapo unaponiona mguu kisigino kama kisigino kimetoka, yaani kikanyaga mbele nimekanyaga msumari. Nikasema masikize, hiyo ni vita, wala usiende hata hospitali. Usiende hata hospitali, tupige maombi. Tukapiga maombi, tulipomaliza maombi akasema nakanyaga kama vile pale nilipomaliza maombi nilisikia kama kuna nguvu nyingine imeingia. Nikasema sikiliza mama, hiyo ni vita. Mungu asaidie sana. Utaenda useme watakula hela na kesho tena wala hata msaada upate. Kinachotakiwa kwenye imani, tunatakiwa kuvumilia. Kwenye imani kuna michongoma. Kwenye imani tunapata maumivu, mavita vikali, lakini tutashinda kwa sababu yeye yupo. Haleluya kanisa. Usikate tamaa katika imani uliyo nayo. Tunahitaji kusonga mbele. Ibrania 10, alafu nenda pale 36 mstari ule. Tubandike bandika huu mstari huu. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile nini? Ahadi ya Bwana. Tunahitaji uvumilivu katika kumsubiria Bwana. Tunahitaji uvumilivu katika kuipokea ile ahadi. Ni ahadi nyingi tumeahidiwa. Wakati mwingine unatoa hata taarifa, Mungu amesema hivi atakufanyia hiki. Usifikiri kile kitu kinafika wakati huu. Tunahitaji uvumilivu. Unaweza ukaahidiwa hiyo ahadi usipate wewe, akaipata mwanao. Mungu asaidie sana. Ahadi si wana wa Israeli waliahidiwa wanaiendea nchi ya ahadi. Kwani walifika wote? Hawakufika. Wengi waliishia jangwani. Na walipoishia jangwani, Mungu hakuacha kutimiza ile ahadi. Na tena ahadi yenyewe akawaambia hivi, mnaendea nchi ya maziwa na nini? Na asali. Kwa walipofika kwenye ile nchi walifika wanakaa. Bado kuna vita ya kupambana. Kuna Wayebusi wako mle ndani, wako mle ndani, utakapopambana nao uwashinde. Utakapowashinda ndipo utaikamata ile nchi. Mungu asaidie sana. Ndipo walipoenda pale, kitabu cha Joshua, Biblia inaniambia walipofika pale Joshua anapambana, wenyewe wakakaa wanasubiri Joshua awape maeneo. Akasema sikilizeni, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, ninyi kaeni. Mungu asaidie sana. Baka wanasubiri Joshua atafika na waketisha tu nyea. Sasa wewe chukua kipande hichi hapa, wewe chukua hichi hapa, chukua hichi hapa. Kwani ilikuwa hivyo? Tukifika pale kuna watu tunakuta mle ndani, lazima tupambane, tushinde ndipo tupeane maeneo. Mungu asaidie sana. Na wewe katika ahadi zozote zile za Mungu unahitaji uvumilivu. Ikiwa katika hali ya kawaida unapambana katika maisha ya kila siku, unapambana iweje ili baadaye uweze kuishi kama mfalme, lazima unapambana uweze kushinda. Lakini usipopambana wewe utakuwa ni mtu utakaa hivyo hivyo tu basi. Utakufa na njaa. Uweze sana. Yaani wewe ukisema mimi ngoja nikae tu chakula kitashuka, hakuna. Mungu anajifananisha eti Mungu ana hata ndege wanakula hawana ghala wala nini. Kwetu sisi ni zaidi. Sasa wewe ni zaidi, wewe kaa alafu useme kwetu sisi ni zaidi. Uone kama chakula kitakuja. Utapambana na maisha ya kesho yanaandaliwa leo. Mnajua hilo? Na sisi katika kupokea imani, katika kuvumilivu wenye imani, maumivu tunayapata kwanza, afu baadaye ndio tutayaondea muujiza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasimulia kitu gani ikiwa bado hujapitishwa na wewe? Lazima jifunze hata kwa mitume na manabii, walipita kwenye changamoto nyingi, lakini hawakukata tamaa. Aliyevumilia ndiye aliyeshinda, na aliposhinda aliyesimulia matendo makuu ya Mungu. Sisi tunahitaji kusimulia. Kama huamini, muulize mama anapokuwa mjamzito.
Mungu atusaidie sana. Muulize wanapokuwa mjamzito. Au kama huamini, kale chakula cha mama mjamzito ndio utalijua, utalisoma namba. Mungu atusaidie sana. Atakwambia alikuwa anakula ubwabwa hali. Yuko kwenye maumivu makali. Mungu atusaidie sana. Changamoto kubwa, wakati mwingine halala na lala amekaa mpaka kuna pambazuka. Mungu atusaidie sana. Lakini ana matumaini kuwa atapata mtoto. Mungu atusaidie sana. Na wewe katika mapito unayopitia unahitaji mtu wa Mungu kae kwenye uvumilivu. Imani uithibitishe kwenye uvumilivu ulionao. Haleluya. Twende jambo la tatu. Uvumilivu ni alama ya kututhibitisha kwa Mungu mwenyewe. Uvumilivu ni alama ya kututhibitisha kwa Mungu mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Tunathibitishwa na uvumilivu. Mungu atusaidie sana. Uvumilivu. Mtu akuta anasema niko, unajua kuna mtu anasema majaribu ni mtaji. Simeshawahi kusikia watu wanasema majaribu ni mtaji. Ndugu yangu, majaribu hajakufikia. Yakikufikia utajua ni mtaji au ni nyongeza. Mungu atusaidie sana. Jaribu limefika, utalita ni mtaji au utajua kama ni msingi. Utajua mwenyewe. Lisikiliza masaa unaposema mtu anasema jaribu ni mtaji, mwacha aseme tu. Lakini jaribu linachoma kama mwiba. Mungu atusaidie sana. Zaburi 85 na ule mstari wa 9. Nasema hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Hakika wokovu u karibu na wamchao. Mungu atusaidie sana. Tunaposema wokovu, tunaposema uvumilivu, ni vitu ambavyo haviachani, ni vitu ambavyo viko pamoja. Mungu atusaidie sana. Mtu anaposema nimekubali kuokoka, maana yake amekubali kuvumilia. Tuko pamoja? Tusoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na kwenda ule mstari wa 7, anasema hivi: kwa sababu ya uzuri wa Yesu aliviona vitu vyote kuwa ni nini? Ni hasara. Vitu vyote alivyokuwa navyo akavihesabu kuwa ni hasara. Ukiendelea utaendelea kusoma mpaka mwisho pale. Alivichukia. Kwa nini? Kwa sababu ya wokovu. Maana yake nini? Kwa sababu ya uvumilivu ndani yake vitu vingine tunavihesabu kuwa ni hasara. Si kweli watu wa Mungu? Tunavumilia kwa sababu ya wokovu. Wenzako weekend wanajirusha kwenye disco nini na nini, wewe unasema Baba, katika jina la Yesu, wewe ni ngome yetu na mtetezi wetu, hakuna Mungu kama wewe. Unalia pale, unaomboleza, unalia hata kama hujapigwa. Ni uvumilivu. Wewe njoo njoo angalia, mama yetu analia, baba yetu analia, lakini hujapigwa. Lakini nini? Huku unaomboleza kwa ajili ya familia, huku unaomboleza kwa ajili ya kizazi chako, huku unaomboleza kwa ajili ya ndugu zako. Kwa nini? Inawezekana mazingira unayotembea sio mazuri, lakini nani atakayesimama? Ni wewe uliyesimama. Na katika wokovu, unapookoka ndani ya familia ni mtu mmoja, wewe umekuwa ni kuhani wa ile familia. Wewe umekuwa ni mwakilishi wa ile familia. Na unapokuwa ni mwakilishi wa ile familia, Mungu anapotazama anakutazama wewe, umefanya kitu gani katika hii familia? Lazima ukubali uvumilivu. Mungu atusaidie sana. Lazima ukubali nini? Uvumilivu. Angalia Yakobo sura ya 5:11. Nasema hivi, angalieni tuwaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alipitishwa kwenye mapito mengi. Ilifika kiasi kwamba mpaka na mke wake akasema, simkufuru hata huyo Mungu wako ukafe. Maana yake alikuwa akivaa nguo, ile nguo imekamatana na mwili. Kwenda kuivua tu inabidi amwagilizie maji ndio nguo itoke. Mungu asaidie sana. Lakini si hivyo tu, akapigwa mpaka na wazaliwa wake wa kwanza wakafanya nini? Wakatembea. Si hivyo tu, alikuwa na kondoo 14,000 alizokuwa nazo kondoo. Sasa kondoo 14,000 wanafikiri zinatoka hapa mpaka na wapi? Mungu asaidie sana. Si hivyo tu, alikuwa na ng'ombe kibao, alikuwa na ngamia 20,000, zote ziko zikatembea. Lakini Mungu pamoja na kumpitisha pale akasema, Je, inawezekanaje siku zote tupokee mambo mazuri tu na mabaya situpate? Ayubu akawa mshindi. Mungu awasaidie sana. Biblia inaniambia alipata watoto, alikuwa na watoto watatu. Alipata watoto ambao walikuwa ni wazuri kuzidi hata wale waliokuwepo. Mungu awasaidie sana. Lakini ni jinsi gani? Ni uvumilivu aliokuwa nao Ayubu. Akasema hapana, basi na kukufuru. Nakumbuka lile jaribu ameruhusu nani? Walikaa shetani na Mungu akamuuliza umetoka wapi? Umetoka duniani. Umeona mtumishi wangu Ayubu? Asema ni kweli. Asema jaribu kwa kila kitu, yule jamaa hawezi kuniacha. Hebu fikiri, unatoa mfano kwako. Leo Mungu aje atolee mfano kwako. Utavumilia? Bwana hatusemi. Eti tutavumilia? Hapa tu simu tu ikiondoka, mtaa mzima nimeibiwa simu, simu imeibwa, simu imeibwa, simu imeibwa. Lakini Ayubu alivumilia, akakaa kimya. Ni mara ngapi umepitishwa kwenye changamoto kama hizo pamoja na imani yako ukawa mvumilivu? Wakati mwingine tunafungulia mlango wa shetani tunapopita kwenye maumivu. Si kama unanielewa? Unapita kwenye jambo fulani, unalipitia ile jambo fulani, baada ya kusema ngoja nivumilie, unamwambia hata mtu ambaye sio sahihi. Wewe kila unayekutana naye tu ni kumwaga tu. Kila unayemwambia tu unayekutana naye ni kumwambia ninapita hapa. Unajua ninapitishwa hapa. Hapana. Jifunze kunyamaza. Mungu asaidie sana. Inawezekana huyu unayemwambia ndiye hata unafungulia mlango wa kushindilia jaribu lingine. Si kama unanielewa hiyo? Jifunze kuvumilia na kunyamaza. Ayubu akavumilia. Alipovumilia, tunaona mwisho wa hatima yake, Mungu alimpa ushindi. Hatima ya uvumilivu wako unaenda kupokea kitu katika jina la Yesu. Haleluya. Hatima ya changamoto unazozipitia unaenda kuwa mshindi katika jina la Yesu. Hata kama unapita katika mazingira namna gani, ushindi upo katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Alikuja mama mmoja, tukawa tunafanya maombi, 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 maombi. Mimba ya kwanza alipokuwa nani, mimba ya kwanza iliondoka, ya pili, ya tatu, ya nne. Akasema, mchungaji Boni, nimekuja hapa. Yeye na mume wake akasema amekuwa na changamoto sana katika uzazi wa huyu mama. Mara watoto wafie tumboni, mara watoto akizaliwa afe hapo hapo tumemuona, mara hivi na hivi, na huu ujauzito nao ni uzao wa nne. Nikasikiliza, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu bado yanawezekana. Tunachotakiwa kukifanya, nataka tuamini kwanza. Na katika kuamini nataka tuachilie. Unajua kuna vitu vingine, una mambo mingi, unatakataka nyingi umezibeba na nini, unashindwa. Hebu samehe, achilia. Achilia, usimbebe mtu. Unajua mtu ni mzito sana kubeba. Ukilala unaye na unamfikiria yeye. Ukikaa hivi yule kanizulumu, ukikaa hivi yule sio kafanya hivi, ukikaa hivi yule kafanya, hayo yote achana nayo. Sema tunatembea kwa Yesu kifua mbele. Haleluya. Unaacha chochote, unasema Yesu niko mahali hapa. Linalowezekana. Sikiliza Bartimayo alipokisoma Bartimayo sura ya 10 ule mstari wa 47 kuendelea pale mpaka 52, anasema alicho ndani ya moyo wake alichokifikiria, alisema sikubali kunyamazishwa. Ninachotaka, nataka nimuone Bwana. Haleluya. Nataka nimuone Bwana. Wakasema wewe Bartimayo nyamaza, nyamaza. Yaani kama hivi Samia rais wetu apite hapa, mama yetu apite hapa. Au sasa Samia, Samia, Samia. Watu watakuelewa. Asa wewe nyamaza, nyamaza. Wewe unamjua lakini hebu tupa kule ndani. Utafungwa na kufungwa, si kweli? Lakini yule akipoka akasema hebu nisikilize, ni nani amepita huyu? Yesu mwana wa Daudi. Ah, ndio amepita kweli? Eh, ndio kapita hapa. Sasa sikilizeni. Yesu! Yesu! Ni rehemu. Yesu akasikia sauti yake, akasema kilio hiki kinachoniita ni tofauti na vilio vingine. Sauti hii inayoniita ni sauti tofauti na za wengine. Naona imenigusa kwa kiwango kingine. Sikiliza nikwambie, alipopita Bartimayo, aliposikia akasema we nyamaza, akasema sikubali kunyamazishwa. Pamoja na mpita kwenye mapito, amevumilia yatosha. Na wewe inawezekana kuna mahali umevumilia yatosha. Kinachotaka tunataka tuende kwa Yesu. Haleluya. Tunataka tumuite Yesu. Nakwambia katika kongamano hili, hata ni wewe mwenyewe amini, tunaenda kumuita Yesu. Tutakapomuita Yesu, nakwambia utatoka hapa na muujiza wako. Utamtukuza Mungu aliye hai. Utasema Bwana ameniona. Lazima wapo watu watakaomshangilia.
Na wewe tayari usinyamazishwe na mtu. Usinyamazishwe na mtu. Kuna watu wanaweza kujipanga, wewe achana na hayo mambo, acha tu, wewe tulia tu. Wewe tulia. Inawezekana hata wewe unasikia sauti hii, una kichomo unatembea nacho, unasema tu Bwana atafanya. Wewe umekaa, lakini sikiliza, ni hatua ambayo huwezi kukubali kunyamazishwa. Haleluya. Bartimayo maumivu aliyokuwa naye akasema, sikiliza, nimekaa miaka ya tosha, ninachokijua nataka nipate kuona. Haleluya. Nataka nipate kuona, nimeteseka. Mungu asaidie sana. Na wewe inawezekana kuna mara unapita umekwisha kukatiwa tamaa, umekata tamaa, umeona mambo hayaendi, umeona hiki hakiendi. Sikiliza, Yesu anaweza kubadilisha kibao leo ukawa mtu mwingine. Kwa hiyo familia mpaka wanakaa vikao, mpaka unakuja kuitwa ni wa mwisho kabisa. Vikao wameshamaliza. Kuna ndugu yetu tumemsahau yuko sehemu fulani. Usikate tamaa. Leo neema inaweza kukutembelea na ukawa mtu mwingine katika jina la Yesu. Washindi walio wangempigia Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya.
Amen.
Angalia Petro, kitabu cha Petro sasa. Twende kitabu cha Petro. Maana tumebakiza dakika chache hapa tuingie kwenye maombi. Haleluya.
Yes.
Angalia Petro wa kwanza sura ile ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 20. Andika hapo. Biblia yangu inasema hivi: watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji. Haleluya. Na wewe leo unaweza kuwa miongoni mwa watu 8 wanaenda kuokoka mbele za Bwana. Kuokoka kutoka kwenye ugonjwa ni sehemu ya wokovu. Mungu atusaidie sana. Kutoka kwenye shida ni sehemu ya wokovu. Na wewe Mungu anapokutazama anahitaji Yesu akuokoe leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la mwisho ambalo ndio la nne, Yesu alikuwa kielelezo cha wavumilivu. Hilo ni jambo la mwisho. Yesu alikuwa kielelezo cha wavumilivu. Yesu alivumilia. Alipigwa viboko vingapi? Viboko 39 kasoro kimoja. Mungu atusaidie sana. Yesu alitemewa mate. Sikiliza nikwambie. Walimkamata mtu, walipomkamata Yesu walimbebesha nini? Msalaba. Katembea nao, katembea nao, katembea nao. Wakamwona jamaa mmoja anapita pita nao anazubaa zubaa pale, Simon Mkirene. Sasa wewe Simon, kamata msalaba ubeba. Alikataa. Simon Mkirene akaanza kubeba. Anazunguka nao, anazunguka nao. Sikiliza, msalaba tulionao ni nini? Ni changamoto, mapito tunayopitia. Nani leo anaweza kupokea msalaba? Yesu amekuja kupokea msalaba ulionao. Bado mtu mmoja hajanielewa. Nasema hivi, hata kama unapita kwenye vita vya namna gani, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Lakini sehemu zingine Yesu alikuwa ni mkali. Eti alikuta hekaluni wanauza nini? Njiwa ziko mle ndani. Biblia inasema alichukua kikota, yaani kiliyempitia, maana yake hata njiwa zenyewe alizisahau. Sasa Yesu, kumbe wewe ni mpole wa moyo? Hapana, sio kweli. Mungu atusaidie sana. Lakini leo Yesu anaenda kubeba misalaba tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wathesalonike wa pili. Bandika hapa Wathesalonike wa pili. Twende haraka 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 haraka, Thesalonike wa pili, wa pili, wa pili pale. Thesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari wa 5.
Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na saburi ya Kristo.
Amen. Twende kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4, tuunganishe wote vyote kwa pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana.
Korinto wa kwanza sura ya 4.
Korinto wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 12.
Biblia inasema, kisha toabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhi twawastahimili.
Kisha twataabika, twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Mungu asaidie sana. Jamani, kwenye wokovu ni lele mama. Si tunatukanwa? Eti si tunatukanwa? Si tunaudhiwa?
Mpaka tunaitwa majina mengine. Kwa tumekosa kazi, sijui nini na nini, wala wakulialia, wala sijui nini, lakini tunasema wabariki kwa kuwa hawajui walitendalo. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana mtu anapopita kwenye mapito, hata kama watakuudhi, wewe ni kutamka baraka. Ukiwalaani, kile unachowalaani kinafanyika kazi. Wewe ni mtu mwingine, usijidharau. Mungu atusaidie sana. Wewe usijidharau. Wakati mwingine unapojua tunapokuwa kwenye wokovu, mtu anajiona kama vile yani kama vile kachoka, hana matumaini. Hata akiwa kwenye gari kumwambia Bwana Yesu asifiwe, anaitikia si jambo. Yeye anaona kama vile ni aibu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Yesu anasema atakayenionea aibu hata mbele za Baba yangu nitafanya nini? Tamuonea aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tunahitaji kanisa tusimame katika uvumilivu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tutapita kwenye mapito ya namna gani, tuamini kuwa Yesu tunahitaji kuvumilia ili tuje tukuone Bwana siku tutakapotoka hapa duniani. Hatuwezi kufika pasipokuwa na uvumilivu. Imani inapigwa vita, changamoto ni nyingi, watu wanachinjwa, watu wananyongwa, lakini anasema Yesu niko tayari. Ni uvumilivu wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hata mitume wengine walipitishwa kina Petro, walikatwa misumeno inapita shingoni, walikatwa misumeno, wengine wanawekwa kwenye magogo, wanapigwa, wanasema mimi ni aheri niue kuliko kuiacha imani. Kwa kwenye imani kunahitajika uvumilivu, mtu wa Mungu. Uvumilivu, uvumilivu. Utapita kwenye majaribu, utapita kwenye changamoto nyingi. Hata kama utakosa watu wakuja kukutia moyo, usikate tamaa, unatakiwa kuvumilia. Wakati mwingine unaweza kupita sema mchungaji hajaja kuniona, si nani hajaja kuniona. Usiwe na manunguniko. Mungu nipe kushinda. Wakati mwingine hata nampiga upofu, hata wewe umtegemea angekuja kukuona asije. Usimlalamikie mtu, inawezekana Mungu ameweka zuio ili aone utakavyopambana mwenyewe. Mungu aweze sana. Mweka zuio, kwani watu siweka kama huamini Yesu nani Yohana Mbatizaji aliwekwa gerezani. Alimwambia hivi, ni yeye ni mungojeaye au mwingine? Jibu lile ambaye anakuja kukuona. Eti wasomaji wale ambaye anakuja kukuona. Watu wanaokoka, viwete wanafanya nini? Wanatembea. Yaani hebu fikiria na wewe kwa haraka haraka, uliyemtegemea ndiye angekuja kuwa msaada kwake na ulitangulia kama kiongozi, hapo anakujibu majibu hayo. Sasa jamani, kama hali yenyewe ndio hii ya wokovu, naona kama hapa ni mtihani. Jibu alilopelekewa ni jambo lingine. Kama mama fulani kalikuwa ni adui yake nini na nini, wakacheza kwenye ukumbi kwenye sherehe, akasema katoto ukicheza unataka zawadi gani? Kakakimbia kwenda kumuuliza mama, mama nimwambie zawadi gani? Akasema tunataka kichwa cha Yohana. Yohana kakatwa kichwa akampelekea. Tuko pamoja watu wa Mungu. Akafanya nini? Akampelekea. Lakini amesimama kwenye imani. Nakumbuka Biblia inaniambia Yohana Mbatizaji alikuwa hali chakula, alikuwa anakula matunda na nini na asali. Ndio chakula chake. Hakuna mtu sasa amekula ugali wangu, amekula bobo wangu. Lakini bado alikufa kifo, alikatwa shingo. Akaisimamia imani. Katika imani mtu wa Mungu anahitaji uvumilivu.